Moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam. Bana, mambo vipi mtazamaji wa TVE, mtazamaji wa On The Street, ambapo tunakutana kila Jumatatu na saa 12 za jioni. Bana, this time around kama ambavyo nimekuwa nikiwaambia kwamba sasa hivi tunapita mtaani, tunachimbua vipaji kutoka mtaani, lakini pia tunakuonesha vile vitu ambavyo vinatokea katika jamii yetu ambayo inatuzunguka kila siku. Leo nimesogea Magomeni bwana, huku mimi nataka kuzungumza na mmoja kati ya madalali ambao wanafanya vizuri sasa hivi, dalali ambaye amepata umaarufu kupitia kile ambacho yeye anakuwa anakifanya. Mimi naamini mtaani kwako kuna madalali, mtaani kwako kuna watu wa kila aina. Je, ni mtu gani ambaye unaona kabisa anafanya jambo alafu ungetamani kwamba iko kitu anachokifanya kiwafikie watu wengi zaidi? Unaweza kuniandikia kupitia Instagram Jackie Charles ama TVE Tanzania. So leo niko mitaa ya Magomeni, nimekuja kwa tajiri yangu anaitwa bingwa wa magari used hapa Magomeni, au vibana, magari yote used ambayo wewe unakuwa unahitaji basi unakuwa unayapata hapa. Ana story nyingi, lakini pia mada kubwa ambayo tutaizungumzia siku ya leo ni hii kazi ya udalali, lakini pia changamoto, mafanikio ambayo wao wanakuwa wanakutana nayo kupitia Star wa Kitaa. Lakini pia Kitaa kinasemaje, tunaenda kuzicheck zile ngoma kale ambazo wana wanakuwa wanazikubali kutokea hapa Magomeni. Alafu Kitaa kinasemaje pia baadaye baadaye tutajua ni kitu gani au vibana. The man behind the cameras kuna Alsina Vision, lakini pia vile vile kuna Juma Lux. Bana, big shout sana kwako wewe ambaye unaendelea kututazama kupitia TVE. Ndio tumeanza hivi.
Star wa kitaa.
Shughuli ya udalali bwana ni shughuli ambayo sasa hivi imegeukiwa na vijana wengi. Sio tu udalali wa magari, kuna udalali wa nyumba, viwanja, simu na kadhalika. So leo bwana, kupitia On The Street nikasema sio mbaya Star wa Kitaa wetu awe dalali. Huyu ni dalali nani? Anaitwa Dalali Mbega Tajiri. Huyu hapa tajiri. Bwana, udalali unalipa. Ukiangalia tu muonekano, akikwambia ni dalali unaweza ukakataa. Utadhani ni mtu fulani hivi ambaye anafanya kazi katika kampuni ya kusafirisha labda magari au ya kufanya nini, lakini ni dalali ambaye ana trend sasa hivi kwa misemo yake na jinsi ambavyo yeye anaifanya biashara yake. Milioni 7,
Na 800,000 tajiri.
gari haina kipengele.
Labda vipengele ulete wewe.
Ili kuwaje Mbega mpaka ukaja na hiki kitu? Tumeshazoea kwamba mtu atakuwa anafanya promo zake, bwana hii gari hii bilioni 5 hii hapa, njoo unachukua, lakini wewe very smoothly unaongea taratibu na watu wanakuelewa na ujumbe unawafikia watu na wateja unawapata. Ilikuwaje?
Mimi cha kwanza nilirahisisha. Kama unafuatilia, ukifuatilia kwenye peji yangu unakuta kununua gari unaweza kadhani kama ni kitu tu cha kawaida. Kwa hiyo mimi kwangu sikuchukulia kwamba mtu akinunua gari ndio tajiri. Umenipa, ndio maana mtoto namuita tajiri. Na gari ambazo nilikuwa nazichagua kuziuza huwa nachagua ni nzima. Yaani najua mtu akija hana sababu ya kuikataa hii gari, lakini zile changamoto nilikuwa naita vipengele. Ndio maana nasema tajiri, gari mimi niko nazo vipengele tajiri, labda uje na tajiri. Umeona? Kwa hiyo akija hapa watu wanafurahi, wananunua gari, wanaondoka tajiri.
Jua ni kali tajiri, unahitaji gari tajiri, na gari utalipata wapi? Kwa Mbega tajiri. So leo bwana, kupitia On The Street mimi nataka tuzungumzie kitu kidogo tu, changamoto lakini pia mafanikio ambayo madalali wanakuwa wanayapata kupitia shughuli hii ya udalali. So far mtu akikutazama sasa hivi ataona kabisa kwamba bwana, hii kazi inalipa na mimi naweza kidogo mdogo mdogo nikaingia nikajaribu kufanya kitu kama hiki. Mimi nataka kufahamu changamoto sasa ambazo unakumbana nazo wewe kama dalali wa magari.
Changamoto ambazo mara kwanza nilikuwa nakumbana nazo, sasa hivi nishazepuka nazo. Huku changamoto kubwa, ukimuuzia mtu gari mbovu, humjui huyu ni nani. By the way, watu wanakuja kununua magari wanakuwa ni watu wa kawaida, amevaa kama wewe. Muda mwingine changamoto ambayo unakutana nazo, unamuuzia mtu gari mbovu, kumbe labda sometime mwanajeshi au sometime ni mganga, hujui.
Ushawahi kukutana nayo hiyo?
Yani wako wengi tu. Anakuja hapa tena anakusikiliza wewe tu, unajua unapojimaliza unamuuzia gari. Ikianza kumsumbua, akirudi kwa mara pili harudi tofauti na mwanzo.
Ama mwanzo sasa anakuja sana sura yake halisi sasa.
Kwamba kwa nini uliniuzia gari mbovu? Umeona? Changamoto kubwa mfano kwa madali ambayo naipitia, nakuta gari kwa mara kwanza haikuwa yake. Na afu alisema mimi hii gari ni ya kwangu. Sasa unajua madalali jinsi alivyokuwa, hii gari ni ya kwangu, anakuuzia tajiri. Akishakuuzia wewe umeenda kule mbovu, afu jamaa anakuja kusema mimi nipe hela yangu. Na hii gari sio ya kwangu. Na ule mwenye gari unakuta ile hela kashaitumia.
Fanyaje tajiri?
Hiyo changamoto.
Okay.
Sasa hivi tunaona watu wanaagiza sana magari, lakini pia magari ambayo ni used yanapata nafasi kubwa sana kwenye soko. Watu wengi pia nao wamekuwa wakinunua magari ambayo tayari yameshatumika. Ni magari ya aina gani ambayo sana sana wewe katika hii sehemu yako ambayo yanatoka sana? Yaani ni aina gani ya magari unaona kabisa kwamba hii nikikosa hata kwa siku basi mimi nimekosa hela?
Hapa ni Crown, IST, Harrier, Nissan Dualis.
Yanatoka.
Ambayo yani hizo gari ukiwa nazo ni open check tu. Watu wengi wanazipenda.
Kwa siku ukosi hizi gari ambazo umetutajia.
Hizo ukose. Watu wanakuja naziulizia, unauza tajiri.
8,800,000 tajiri. Ile 800,000 kwa nini inakuwepo? Na ni comments nyingi sana nimekutana nazo wanakuuliza bwana, kwa nini wewe kila gari lazima uweke 800,000? Hii 800,000 huwa inakuwaga ni ya nini?
Na mara nyingi kitu ambacho kinamtoaga mtu kukisema bwana kwa sababu gani hiki kimekutoa inakuwa ni ngumu sana. Hiko mimi kinanipa wakati mgumu kukiongea, lakini nitakiongea kwa wakati mwingine.
Okay. Lakini lazima iwepo ile 800,000, lazima iwepo.
Hiyo lazima iwe. Hakuna gari ambayo haina 800,000 hapa.
Gari ya chini ambayo umewahi kuuza au mtu akija hapa akiwa na pesa ambayo unaona kabisa yani hii hamna ataweza kupata gari ni shilingi ngapi? Kwa mtu anaweza akawa anatazama anaona video na nini akaogopa akasema hizi 8,000,000 5,000,000 hizi na 800,000 mimi siwezi.
Iko 2,800,000 tajiri.
Hapa sasa hivi ipo.
Ipo hii hapa nimeipaki kwa.
Hebu twende tukaione. Jamani, gari 2,000,000 Juma. Hii labda unaweza kuondoka nayo tajiri. Kameramani aondoke na gari leo. 2,000,000 mtu anaondoka na gari.
Unaondoka na gari.
Kipengele haina.
Vipengele labda uje navyo wewe. Hii gari ni old model hii premium hii.
Kwa wapi?
Mtu anaweza akatoka nayo hapa akaenda nayo shamba au akaenda nayo kokote, na kitu cha kushangaza ina AC. Kwa kama hii hapa ni 2,800,000 tajiri.
Mtu anaweza akajiuliza na akashangaa ananunua gari kwa milioni au kwa sababu Januari.
Hamna. Unajua hizi gari mimi napostigi watu wanazinunua, na mara nyingi watu wanasema niletee mkoani, labda muda mwingine anakuwa anapima inaweza ikafika, zinafika. Unajua hizi gari ni za kizamani. Hii gari ni ya kuanzia mwaka 2000 mpaka mwaka 1999. Ni miaka zaidi ya 28 nyuma. Watu wamekaa nazo. Na hii gari hata kama ukisema kwa sasa hivi hakuna mtu anayetumia. Kwa hiyo wale wazee wakiamua kuziuza, unakuta wanauza bei hiyo. Na kwa miaka hiyo sidhani kama alinunua milioni 10 na kitu. Unakuta miaka hiyo alinunua milioni 8, sasa nani utamuuzia zaidi hapo? Kwa hiyo unakuta nao wanauza hizo bei, wanakuletea bwana, nimeziuza nyingi tu tajiri.
2,800,000.
8, labda aje na che.
Kipengele. Bana Mbega ana magari hadi ya 2,000,000. Na gari ambayo ni ya bei kubwa kabisa lakini ni used, mtu ambaye anaweza akaja hapa akaipata.
Ni used.
Lakini kidogo bei imechangamka.
Gari hapa ya bei kubwa used ambayo imechangamka ni gari ya milioni 25. Hii hapa RAV4 Miss Tanzania hii HA. Lakini zilizobaki tajiri chini hapo wewe unanunua tu, ziko za bei tofauti tofauti.
Kuna mtu alishawahi kuja hapa kutaka gari, kwa jinsi ulivyomuonaona ukasema huyu bwana anakuja kunitania huyu, achukui huyu.
Na wateja wa hizi used wengi ndo wanavukua. Yaani huku anakuja ni mtu wa kawaida, anakwambia mimi tajiri na nataka gari. By the way sisi tumejifundisha kutomdharau mtu. Na hao ndo wanakuwa wananunua gari hao.
Kuliko wale ambao wamekuja smart nini, simu kibao mkononi, funguo funguo.
Anakuja smart tajiri akija hapa gari anakagua hivi. Anakwambia hii iko gani? Iko hivi. Lakini inabidi tu umsikilize.
Umsikilize kwa sababu ndo mteja.
Mwingine anakuja na sifa, anakuja na mchumba wake, labda ametokea huko alipotoka, anamwongopea ameja kununua gari, anatusumbua hapa tajiri. Anakuja bana funua bonnet, sisi tunafunua.
Anapita katika kila gari.
Na mwisho wa siku anaambia bwana baby tutakuja wiki ijayo, yote tunaona heri. Lakini wanakujaga serious ni wale ambao unakuta hawana mambo mengi.
Ni wateja wa namna gani ambao Mbega wewe wakija hapa kwako unaona wanakukata kabisa? Yaani ni namna gani ya wateja ambao mimi naamini mteja ni mfalme, lakini kuna wateja wale unaona bwana bora hata usingekuja wewe.
Mimi bwana wateja ambao nina wakataa, hiyo nitamu mmoja bwana. Nani huyo? John Kisomo. Si unajua John, unajua maana John Kisomo? Eh? Yani sana.
Unajua sana.
Yaani unakuta gari ni nzuri, anza kuuliza tairi ime expire lini, aje kama hii gari ni used tajiri, umeona eh? Hii gari kwa gani tinted imeisha, sijui kwa gani. Yaani anakuuliza vitu hadi mwenyewe unakaa unashinda tu kumwambia tajiri nenda.
Wanakukata.
Yaani unaona kabisa huyu anakutoa kwenye mood. Bwana John Kisomo wanasumbua, ndio maana ndugu yangu anasema bwana wasomi hai. Sio kama masiara. Yaani kwenye hizi biashara zetu na sisi ni vitu wanakuwa na complicate mambo yani. Hajui kunyoka kwamba hiki kitu naweza nikafanya hivi nikamaliza, wao hawawezi.
Mafanikio pia yapo katika kila kitu, hayakosekanagi. Hata sisi pia ukituuliza mafanikio yetu, labda tusimame tuegemee kwenye hii gari bwana hapa. Mafanikio yapo, huwa hayakosekani.
Ndio.
Kwako wewe mafanikio so far baada ya kuanza kujulikana, mimi naamini umeanza kuifanya hii biashara kwa muda mrefu labda, lakini baada ya ile tajiri na 800,000 ukaanza kutrend katika mitandao na vitu vingine kama hivyo, mafanikio so far yamekuwaje katika biashara kiujumla?
Mafanikio kwa mimi namshukuru Mungu ni makubwa. Na kitu ambacho kilichonipa mafanikio ni ukarimu na uaminifu na kumwambia mtu ukweli. Zamani madalali au tunauza magari tulikuwa tunajua kwamba ukidanganya ndo unapata. Lakini mimi nilikuwa tofauti na utofauti wangu ni kwamba nilikuwa napenda kumwambia mtu ukweli ili kuepuka changamoto. Kumbe ninapomwambia mtu ukweli na anakuta kesho anamleta mwingine. Kumbe kitu kinawezekana kesho naenda. Kwa mwisho wa siku nikaa na jopo la wateja. Mimi nishauzia wateja karibia sijui hata 100, wengine hata siwajui. Yaani au naongelea ambao sijawahi kukutana nao hivi. Yaani mtu anamwambia mimi nakuwekea hela, nenda, wengine siwafahamu.
Juu kwa juu, yani mtu
Yaani au ni sasa yote ni kwa ajili ya uaminifu. Mtu anakwambia nitafutie gari fulani hivi. Kwa hiyo ndo mafanikio. Kwa hiyo hata wenzangu naambia ni heri mwambie mtu ukweli kuliko ukapinda pinda tajiri na kwa changamoto.
watu wakijaga kununua magari, mimi naamini kuna wengine, mfano kama mimi sifahamu chochote kuhusiana na gari. Nilikuwa namuuliza ndugu yangu Alsina hapo kwamba ile CC manake nini? Ukiuta
Ukubwa wa engine.
Sasa kuna watu wakija kununua magari huwa wanakuja kundi la watu. Kuta sijui kuna mtu wa garage pale anakuja kuangalia, amekuja labda na shemeji yake, amekuja sijui na nani. Ile kundi la watu kuja kutazama gari, wewe kwako iko vipi?
Ile kuna aina mbili. Kama unauza kipengele itakuumiza sana kichwa. Kwa sababu unajua hapo utoboi. Umeona? Na fundi ujinga wake akishatangulizwa mbele anakuwa anatengeneza sifa. Unakuta maana anaingia chini, maana anafanya hivi, yani anaweka vipengele vingi.
Mradi tu yani.
Fundi wa kweli, lakini wa mkono mjini hapa fundi hamna. Fundi hapa ni biashara, anakuja bana, mimi mteja wangu huyu hapo hivi na hivi, biashara imeisha. Umenipata? Ndio maana mimi wateja naambiaga sometimes sio lazima kuja na fundi. Umeona? Ni bora uje ununue, ikiwa na kipengele tajiri tutapambana yenyewe.
Hapa hapo ulipoichukulia.
Hapo hapo ulipoichukulia. Lakini huwa wanaumiza kichwa kama unauza gari zenye kipengele, kwa sababu mafundi wanakagua kweli. Anakagua kama gari mpya, kumbe sio mpya tajiri.
Ni kitu gani ambacho ungeweza kumshauri mtu ambaye hafahamu chochote kuhusiana na magari lakini anahitaji gari, pesa yake ni hii ya kununua gari used, kitu gani ambacho kwanza utamshauri?
Kama unakuja kununua gari sehemu, cha kwanza kulinda hela yako. Umeona, kwa sababu hizi gari ni used. Cha kwanza zingatia unanunua ofisini. Kokote unapoenda hakikisha biashara unafanyia ofisini. Watu wametapeliwa zamani kutokana na biashara chini ya miti. Unakutana na mtu, ba mimi nakupa gari unanipa hela, baada hapo hujui mtu yuko wapi. Ununua gari ofisini, sawa? Cha pili, wakupe details za muhimu ambazo zinahusikana na gari, maana hizo ndo changamoto hizo tajiri. Gari unaweza kuondoka nao baada ya miaka 10 ndo unagundua kwamba hii gari haina document au document zake si sahihi. Confirm document, fanya, sawa eh? Tatu, kama unauza ofisini, mimi nashauri 90% amini ofisi kwenye kukuuzia gari kuliko fundi. Kwa sababu sometimes fundi naye mwenyewe akipewa hela na anapitisha tu tajiri, hawezi kuacha hizo hela, umeona? Angalie gari nzuri na ambayo inamfaa, hakikisha document, hauzo ofisini tajiri, hapo vipengele vitapungua.
Okay. Nice. Wakati tunaendelea kumaliza bwana, hapa tuko kwa magari used kwa Mbega tajiri, 7,800,000 tajiri.
Nane tajiri.
Okay. Utofauti wako Mbega na madalali wengine, wewe unadhani ni upi?
Na mimi utofauti wangu, hii biashara nilipenda Kutoka moyoni na sikuifanyia kwa njaa. Unajua kuna tofauti. Udalali ni kitendo cha kumuunganisha mwenye gari na mnunuaji. Ukifanya njaa unaharibu. Ila ukifanya tofauti na ninavyofanya mimi, yani unamsikiliza mteja kama ndugu yako. Umenipata? Mimi ni magari used Dar es Salaam, lakini kwenye page unaona natumia Bingwa Magari, simuona ina page number.
Hii ndio ya kwako sasa.
Hii ni ya kwa.
Lakini wewe hujachukua used.
Ni used.
Wewe hujachukua used.
Hii ni used tajiri. Umeona?
Mtu alikuja hapa, wewe ukapanda dau ukaichukua mwenyewe.
Nikaichukua mwenyewe na hii ndo wanaita bingwa. Bingwa kwamba vitu ninavyofanya mimi na wenzangu ni tofauti. Mimi najali mjali mteja, namsikiliza nini anachokitaka. Kama sina, naambia tajiri nisikilize kwa sasa hivi sina. Hizi biashara ukiweka tamaa mbele ni rahisi kufanya biashara, lakini mwisho wa siku zina madhara makubwa. Umeona? Na ukarimu, kumsikiliza mteja, kumuelewesha. Madalali wenzangu naonaga wengi wanashindwa, wanatumia lugha ukali. Mteja anaweza akampigia kwa sababu wateja wengine hizi biashara unakuta mtu yuko baa akishalewa kidogo anapiga simu, tajiri hiyo gari ipo.
Ana hela yake sasa.
Umeona? Natafuta, yani hana kitu mwalimu anachokiongea gari, anatafuta gari ya milioni 4, anaweza kutaja bei ambayo wewe mwenyewe kaukata kabisa. Inabidi tu namsikiliza, ambia tajiri hiyo unafanya hivi na hivi. Kwa hiyo cha uaminifu, basi ukifanya hii biashara kwa uaminifu unafanikiwa. Mafanikio yapo kwa sababu huku mtu anayepata huko labda tuseme wenyewe wanaita posho, ni tofauti na biashara zingine zozote. Huku watu ni rahisi.
Vijana wamemaliza vyuo, vijana wamemaliza sekondari huko, mtu hawezi labda kupata nafasi ya kuendelea. Anatamani sasa kuingia awe winga Kariakoo pale, awe aje kusaidia saidia hapa madalali, aende kwenye shughuli zozote. Kwa mtu ambaye anajitafuta sasa hivi na anaona kwamba mbona kwenye shughuli hizi za udalali kuna kitu, mtu kama huyu ama kijana kama huyu, una kitu gani cha kumwambia kabla hajajiingiza sasa katika biashara ya namna hii?
Mimi kitu cha kumwambia asije kwenye hii biashara kwa labda hana kitu cha kufanya au njia zake ambazo zimemleta huku. Huku kunahitaji uaminifu kwa sababu kunahusisha hela nyingi. Umeona eh? Uaminifu na anachokifanyia huku changamoto hazikubali. Yaani hazikubali kwa sababu hizi gari kwenda polisi ni kitu cha kawaida. Yaani kama unaenda kusalimia tu.
Ishai kukukuta hii?
Kwenye hizi changamoto zipo tu. Umeona? Yaani ni kawaida tu. Unaenda kule kufika hivi, yani huku na kwa umefanyaje ni hii gari ya wizi.
Umeniuzia kitu kibovu au gari ya wizi.
Sasa wewe hapo umekaa ndo umeanza, una wiki yako moja umeuza gari kwa bahati, mtu anakuambia bwana tajiri, ile gari wewe niuzie ni ya wizi. Hebu twende ukaelezee unaanzaje?
Hatari hapo.
Unaanza kuumiza vichwa, mambo yanakuwa mengi. Umeona? Lakini cha muhimu ni uaminifu na kuuza gari ambayo imenyoka tajiri.
Okay. Kitu gani cha mwisho cha kuambia wateja wako bwana? Sisi leo tumekutembelea on the street. Tunapatikana kwenye TVE bwana hapa kila Alhamis na Jumatatu saa 12 za jioni. Wanakutazama bingwa.
Mimi tajiri, kitu ambacho naambia kwa Tanzania, kumiliki gari ni rahisi sana tajiri. Umeona? Na mtu yote unaweza kumiliki gari, wala sio anayemiliki gari labda ana hela nyingi, hapana, ni mipango tu. Umeona nimeonyesha hapo gari ya milioni 800 tajiri, si kama pikipiki, unaweza kumiliki, mtu yote anamiliki. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana muje, hata kama uje kununua gari tajiri, wewe njoo tusumbue hapa, kagua, nenda zako tajiri, sisi tutafurahi umefika.
Bwana, huyu ni bingwa wa magari used na leo tulikuwa naye kama star wa kitaa kupitia On the Street ya TVE kila Jumatatu na Alhamis saa 12 za jioni. Bana, Kitaki nasemaje? Una chochote ambacho unataka kuniambia, basi utaniambia kupitia Instagram ya Jackie Charles, lakini pia kupitia TVE Tanzania kwenye Instagram pale. Bana, Kitaki nasemaje inafuata, alafu sisi tutaondoka zetu.
Kwa majina anaitwa Donasco John Klaja, Director wa The Don's Shoes Styles, wauzaji wa viatu vya mtumba kutoka UK. Leo niko hapa kutoa elimu juu ya uvaaji wa viatu vizuri. Leo nimekuletea viatu casual ambao unaweza ukavaa ofisini, unaweza ukavaa weekend, unaweza ukavaa mtoko wa kawaida, unaweza ukavaa cadet, unaweza ukavaa jeans, unaweza ukavaa official. Style ya raba ambazo unaweza ukavaa vile vile official, casual, mtoko za style ya aina hii. Tunazo raba za mazoezi ambazo unaweza ukaenda gym, ukakimbia, ukafanya mazoezi ya aina yoyote. Tunazo casual ambazo unaweza ukavaa official, ofisi, mtoko, weekend. Tunazo viatu moccasin ambazo unaweza ukavaa ofisini kwa ajili ya kuvaa official, kuvaa suti, Kuvaa kwa mtoko wa aina yoyote. Tunazo buti kwa ajili ya wale wanaopenda kutembea kwenye matope wakati wa baridi au kuvaa tu katalogi fulani, unavaa Timberland boot kama hizi. Tunazo buti design nyingine ambazo ni official, unaweza kuvaa weekend, mtoko, aina yoyote unaweza kuvaa aina hii. Tunazo casual ambazo unaweza kuvaa jeans, cadet, kitambaa au pants au weekend shoes kwa ajili ya kijana. Tunazo casual ambazo ukavaa jeans, ukavaa office, alafu ukavaa weekend kama mbaba tu, mtu fulani anayejielewa na mchuzi wake. Tunazo casual nyingine kama design hizi, na zenyewe ni designs ambazo unaweza kuvaa sehemu yote kwa mtu yote anayejipenda, anapenda vitu vizuri. Atakivaa hiki atapendeza sana. Tunazo design nyingine official, uwe mbaba, uwe mkaka, uwe mtu yote anayejipenda, ukipata kiatu hichi utafurahia sana. Tunazo raba ambayo haijalishi wewe kijana wa miaka 18, miaka 20 mpaka miaka 60, unaweza ukavaa kiatu hichi na ukapendeza sana na ni brand. Wewe kama kijana, kama mwanaume, kama mbaba, kama mkaka, unataka kuvaa vitu vizuri, inabidi kwenye shule yako uwe na viatu vya aina zote, viatu kama tulivyokuonyesha maeneo haya. Viatu vyote unaweza kupata The Dons. The Dons ni wauzaji wa viatu vya mtumba toka UK. Tunauza viatu vilivyo bora na vyenye quality kabisa. Fika dukani kwetu uweze kujipatia vitu vyenye ubora zaidi. Fika dukani kwetu, hata kama huwezi point, hauwezi kuchagua vitu, sisi tunaweza kuangalia wewe jinsi ya size zako za miguu na tukakuchagulia viatu ambavyo unaweza ukavaa na ukabadilika na ukawa na muonekano mzuri zaidi kuliko ulivyokuja. Na tunatoa elimu kuhusu uvaaji wa viatu vya aina gani na kwa wakati gani na unavivaa sehemu gani. Kwa hiyo ukija kwetu tunaweza kukupa elimu nzuri kwa ajili ya uvaaji wako na ukajiona jinsi unavyoweza kupendeza zaidi.
Na imani umeenjoy kile ambacho tumekuandalia tajiri kwa siku ya leo kupitia On the Street ya TVE. Mimi naitwa Jackie Charles, kila Jumatatu na Alhamis kupitia TVE unakuwa unatupata hapo, lakini pia vipindi vyote ambavyo unakuwa umevikosa unavipata kupitia YouTube at EFM Tanzania. Unaweza ukaniandikia chochote ambacho unahisi kitakuwa ni sawa kupitia Instagram page yangu at TVE Tanzania ama at Jackie Charles, alafu kila kitu kitakuwa kinaenda sawa. The man behind the cameras, mimi ni wape shout out Juma Lux pamoja na Alsina Vision, hawa ndio wanahakikisha kwamba tunaonekana vizuri katika kideo chako. Next time niwe na nani, tuwe wapi, tuzungumzie nini, kwa sababu this time around tumekwambia tunapita mtaani, tunawafukua wale watu ambao wanafanya vizuri mtaani, tunawaleta katika kideo chako, lakini pia tunakupa elimu na burudani kwa ujumla ama kwa pamoja, au vibana. Till next time.